Next time for the conclusion of this two-part special covering the explosive close to World War II.
Katika vita vya pili vya kidunia, hapo mwanzo nilielezea vita vya kwanza vya kidunia. Hii ni sehemu ya pili ya vita ya pili ya kidunia. Vita kuu ya pili ya kidunia ilikuwa vita iliyodumu kuanzia mwaka 1939 hadi mwaka 1945 kati ya Ujerumani, Italia, Japan na mataifa yaliyoshikamana nazo, Romania, Hungary na Bulgaria dhidi ya nchi nyingi za dunia. Ziliitwa mataifa ya ushirikiano, kati yake hasa Uingereza, Uchina, Urusi na Marekani. Vita hii ilianza huko Ulaya mnamo tarehe 1 Septemba mwaka 1939 kwa mashambulizi ya Wajerumani dhidi ya Poland. Wengine huhesabu mashambulizi ya Japan dhidi ya Uchina tarehe 7 Julai mwaka 1937 kuwa mwanzo wa vita vikuu vya pili vya kidunia. Mwisho wake ulikuwa huko Ulaya mnamo tarehe 9 Mei mwaka 1945, alafu huko Asia tarehe 2 Septemba mwaka 1945. Baada ya uvamizi wa Poland, hali kwenye mpaka wa Ufaransa ilibakia kimya ingawa vita ilikuwa imeshatangazwa. Uingereza ilipeleka sehemu kubwa ya jeshi lake huko Ufaransa kwa kusudi la kutetea nchi hiyo kama Ujerumani itashambulia. Mnamo mwezi Aprili mwaka 1940, Waingereza walianza kupeleka wanajeshi Norway wakiwa na shabaha ya kuzuia kupelekwa kwa madini ya chuma kutoka Sweden kwenda Ujerumani kupitia bandari za Norway. Wajerumani walichukua nafasi hiyo kuteka Denmark na Norway na kufukuza Waingereza wote. Kwa jumla takriban watu milioni 60 walikufa kutokana na vita hivi. Makadirio hutaja wanajeshi milioni 25 na raia zaidi ya milioni 35. Taifa lililopoteza watu wengi ni Urusi, walipokufa kati ya milioni 20 hadi 28, idadi kubwa wakiwa ni raia. Takriban watu milioni 10 waliuawa na Wajerumani au walikufa kutokana na kutendwa vibaya nje ya mapigano, kama vile milioni 6 za Wayahudi, wengine wa Poland, Warusi, Wasiti, walemavu na kadhalika. Ilipofika mnamo mwaka 1945, ilipofika hapo ndipo kukawa mwisho wa vita vikuu vya pili vya kidunia. Mataifa mengi yaliyokuwa mbali kama vile Argentina, Peru au Mongolia yalitangaza pia hali ya vita dhidi ya Ujerumani na Japan. Pia nchi zilizowahi kushikamana na Wajerumani waligeukia mataifa ya ushirikiano. Ujerumani yenyewe ilivamiwa kutoka magharibi na mashariki. Warusi walifika mji mkuu wa Berlin na Adolf Hitler alijua tarehe 30 Aprili mwaka huo wa 1945. Wanajeshi wake walitia sahihi mkataba wa kusalimu amri tarehe 8 na 9 Mei mwaka huo wa 1945. Huko Asia, Japan iliendelea kupigana na Wamarekani walioweza kufikisha ndege zao zilizobeba mabomu hadi Japani yenyewe. Mnamo Agosti mwaka 1945, Waamerika walitumia silaha mbili za kinyuklia walizokuwa nazo wakati ule na kuua watu wengi sana huko Hiroshima tarehe 6 Agosti na Nagasaki tarehe 9 Agosti mwaka huo huo tu. Siku zile Warusi walianza kushambulia wanajeshi wa Japani huko Uchina. Haya yote yalisababishwa serikali ya Japan kukubali wameshindwa wakati wakatia sahihi mkataba wa kusalimu amri tarehe 2 Septemba mwaka 1945. Hapo ndipo nafika tamati na kuahidi kukuletea historia ya vita baridi iliyofuata. Naitwa Kevin Wekesa Na usalie na dua na baraka za Mwenyezi Mungu. Tukutane kwenye makala ya Vita Baridi inshallah.
The Globe Documentary.